Na sasa makafiri wanatumia nguvu kubwa kupandikiza fikra potofu za kuwatoa wanawake wa Kiislamu kwenye Uislamu wao na kuwaingiza kwenye ukafiri. Wanadai uhuru wa mwanamke, na wanawake wapuuzi wasiojitambua, wasiojua Uislamu wao wameingia tele. Akiambiwa mwanamke ajisitiri, ajiheshimu vizuri, maumbile yake yasionekane, anaona, anahisi huko ni kukandamizwa yeye na kukoseshwa uhuru wake. Makafiri wanatumia mitandao tu ya kijamii kuwapotosha wanawake wa Kiislamu. Wanawatia maneno kwamba uhuru wenu nyinyi wanawake ni kukaa uchi, kufanya mnavyotaka, ndo uhuru. Lakini masala ya kwamba muwe chini ya mwanamme, mwanamme ndo awe kiongozi wenu, mujistiri vizuri, huko ni kubanwa, huo ni utumwa, huo ni ufungwa, huo wanafundishwa hivyo. Lakini wallahi makafiri hawapiganii uhuru wa mwanamke. Uislamu ndo umepigania uhuru wa mwanamke. Uislamu ndo umempa mwanamke haki zake. Uislamu ndo umemkomboa mwanamke kutoka kwenye dhulma na giza la upotevu. Makafiri wanachokipigania ni kupata uhuru wa kumfikia mwanamke kiurahisi, na sio kwamba wanapigania uhuru wa mwanamke. Wao wanataka kumfanya mwanamke kuwa ni bidhaa tena duni, kuwa ni kama kifaa tu cha starehe, wamfikie kiurahisi, wamtumie wanavyotaka wao. Kwenye matangazo wamweke mwanamke uchi atangaze, kama hotelini na wapi wawekwe wanawake wenye kuonekana mapaja yao, shingo zao, nywele zao. Yani wanatumiwa kama ni kifaa cha kuvutia watu, bidhaa duni, chombo cha starehe. Ndo uhuru wanaotafuta makafiri, uhuru wa kumfikia mwanamke kirahisi. Hawapiganii uhuru wa mwanamke, hapana. Mwanamke ameshapewa uhuru kamili na Uislamu.